Wakazi wa Lari, kaunti ya Kiambu, wametishia kufungua maji mabwawa yaliyoko katika ama kufungulia maji katika mabwawa yaliyoko katika sehemu hiyo mpaka maji yaishe endapo serikali haitatatua mzozo ulioko baina yao. Huko Bungoma, baadhi ya viongozi wameanzisha mchakato wa kumtaka rais avunje serikali ya kaunti hiyo. Na kwa taarifa hizo na nyingine ni katika matukio majimboni na Nayoma Sampa.
Viongozi wa kaunti ya Bungoma wanasema wamekusanya saini 60,000 na wanalenga kupata saini 100,000 ili waziwasilishe kwa rais avunje serikali ya kaunti. Wakazi wamewataka wawakilishi wa wadi wafanye kazi na gavana kwa muda uliosalia, kwani hawapo tayari kurudi katika uchaguzi. Wakazi wa mtaa wa Nongo Pir Kitengela, kaunti ya Kajiado, walibomoa daraja lililodaiwa kugharimu shilingi milioni 9 kwa madai ya kuwa mkandarasi alifanya kazi duni. Daraja hilo linasemekana kuwa lilipata nyufa siku mbili baada ya kukamilika. Wameilaumu serikali ya kaunti ya Kajiado huku wakidai kuwa malalamiko yao hayasikizwi kuhusu utekelezaji wa miradi tofauti. Sasa wameitaka idara ya upelelezi wa jinai DCI ichunguze zabuni zinavyotolewa. Wazazi huko Budalangi, kaunti ya Busia, wameonywa dhidi ya kuwaruhusu wana wao kuogelea katika mabwawa yaliyo wazi baada ya mtoto wa darasa la 8 kufa maji katika bwawa la kijiji cha Bugisa. Watoto 10 wanadaiwa kupoteza maisha yao katika hali hiyo hiyo chini ya muda wa miezi 4. Mwili wa mtoto unahifadhiwa katika chumba cha maiti cha hospitali ya Victoria. Wakazi wa Molo, kaunti ya Nakuru, wamelalamikia ongezeko la vifo vya kutatanisha. Hii ni baada ya mwili wa mwanaume wa miaka 54 kupatikana barabarani. Wakazi wamewalaumu polisi wakisema kwamba usalama unaendelea kudorora katika eneo hilo. Wakazi wanataka uchunguzi wa vifo hivyo ufanywe haraka na kuwaondolea hofu. Mzozo ambao umekuwepo kwa muda kati ya wakazi wa kata mbili katika kaunti ndogo ya Lari kuhusu mahali mabwawa yatajengwa umeibuka tena baada ya wakazi kufunga maji. Wakazi wa Lari wamewalaumu wenzao wa Githirioni kwa kuchimba mtaro kuelekeza maji katika eneo lao na kusababisha mafuriko katika maboma yao. Nayoma Sampao, NTV.